Dawa zozote, si ndio?
Natumia sigara tu.
Sasa nataka kufahamu hivi kwa nini vijana, unahisi ni kwa nini vijana wanaingia kwenye dawa za kulevya?
Dawa za kulevya wanaingia ni kuiga, ni kuiga. Ni kuiga, wanamuona 50 Cent kule, wanamuona Tupac kule anavyofanya mambo yake kwa sababu ana pesa nini na wenyewe wanaiga.
Spiderman, nini ambacho kinafanya vijana wengi waingie kwenye dawa za kulevya ukiwemo wewe mwenyewe?
Ushawishi wa vijana ni sema hivi sasa hivi, kwa sasa hivi sipo huko.
Ndugu zangu, huyu nani wa kuitwa?
Naitwa Bonda.
Bonda. Spiderman. Ah, ndio wewe kumbe Spiderman. Kwa nini wanakuita Spiderman? Kwa nini wanakuita Spiderman? Eh?
Kama jina la mtaani.
Au mtu wa kunani wa kurukia, yani wewe unarukia nini?
Michezo yetu tu Waswahilini.
Eh. Au mambo ya Michael, nataka Michael Jordan.
Hamna.
Wewe sio Jordan.
Sio Jordan.
Bwana nani anaitwa?
Magigi Johnson.
Njoo basi hapa ndugu yangu. Nani anaitwa? Makeke.
Magigi Johnson huyo.
Uko mbali sasa.
Mzee wa kudanki huyo, mzee wa kutumbukiza.
Anaitwa Magigi.
Magigi Johnson.
Mzee wa kudanke.
Mzee wa kujitumbukiza huyo.
Kwa mkali.
Mkali.
Naise. Bwana niko hapa mitaa ya wapi panaitwa Tandale gani hapa? Kwa Tumbo. Ah, Tandale Uzuri Bogota. Kwa nini mmepaita Bogota jamani? Kwa sababu Bogota da.
Tunapaita Bogota sababu
Hivi Bogota huwa iko wapi kule? Colombia. Kwa nini mnapaita Bogota?
Colombia. Tunapaita Bogota sababu mtaa vijana wengi sana hapa ile watu wa madawa yani.
Ah, kumbe ndio baba paita Bogota.
Ndio tunapakita Bogota.
Sasa mimi kilichonileta hapa leo, nataka kuzungumza na nyie tu. Unajua vijana wengi sana wanaingia kwenye madawa. Mimi nataka kufahamu kutoka kwenu, mnahisi chanzo ni nini? Yaani kila mtu tu anielezee, yani mnahisi chanzo kinachowafanya vijana waingie kwenye dawa za kulevya ni nini? Kwa sababu unajua vijana tayari waathirika dawa za kulevya si wako mitaani, wanaonekana, au sio Ngosha?
Kweli kweli.
Ila mimi siwezi kuita Ngosha. Unajua Ngosha ni mume.
Ni mume.
Sasa mimi nakuitaje Ngosha wewe?
Ndio kabila.
Ah, kaka, hamna mambo ya kabila. Kaka, mimi nakuita kaka. Mambo ya Ngosha yanatokea hapa.
Ngosha achana nayo.
Nataka kufahamu Ngosha, na wewe utumii dawa zozote, si ndio?
Natumia sigara tu.
Sasa nataka kufahamu hivi kwa nini vijana, unahisi ni kwa nini vijana wanaingia kwenye dawa za kulevya?
Dawa za kulevya wanaingia ni kuiga, ni kuiga. Ni kuiga, wanamuona 50 Cent kule, wanamuona Tupac kule anavyofanya mambo yake kwa sababu ana pesa nini na wenyewe wanaiga.
Kwani wewe una kama Tupac 50 Cent anatumia dawa za kulevya?
Wanatumia wote wasanii wakubwa kubwa.
Una uhakika gani?
Ana uhakika?
Washaitumia unawaona?
Eh?
Wanatumia unawaona? Kwa sababu mimi naona huwa naona tu kazi zao za mziki, sioni wakitumia hizo dawa za kulevya.
Kweli wanatumia wale.
Kwa hiyo wewe unahisi kuiga ndio sababu inayofanya vijana wengi waingie kwenye dawa za kulevya.
Kuiga, kuiga, kuiga.
Spiderman, nini ambacho kinafanya vijana wengi waingie kwenye dawa za kulevya ukiwemo wewe mwenyewe?
Ushawishi wa vijana ni sema hivi sasa hivi, kwa sasa hivi sipo huko. Sasa hivi mimi nipo Muhimbili, natumia nakunywa dawa.
Unakunywa dawa, nipe tano. Nipe tano. Umejitambua sana, yani umejitambua sana. Una muda gani toka unakunywa dawa?
Mwaka wa 3.
Safi sana ise. Mungu aendelee kukusimamia, au si? Na wewe uendelee kujisimamia. Sasa nini sababu unahisi vijana wengi wanaingia kwenye dawa za kulevya?
Ushawishi tu wa vijana mtaani wakishachoka mabange ni wanaona hii bange silewi nini, anaamua kuvuta unga tu, kitu anachoona kwake kinampa starehe zaidi kuliko bange.
Bangi ni dawa za kulevya.
Ni moja wapo ya dawa ya kulevya bange.
Sasa kwa hiyo unasema bangi wakati bangi ni dawa za kulevya pia. Hata bangi hawapaswi kutumia, si ndio?
Bange na unga ni vitu vili tofauti.
Hapana, hapana, hapana. Vitu viwili tofauti kwako, lakini zote ni dawa za kulevya na zipo kwenye group moja, zote ni dawa za kulevya.
Kweli zote ni dawa za kulevya, lakini kila kilevi kina starehe yake.
Hivi dawa za kulevya zina starehe au mateso tu?
Kwa wenyewe wanaona zina starehe.
Kwako.
Kwangu mimi kwa sasa hivi naona ilikuwa mateso yale.
Kwa hiyo dawa za kulevya ni mateso. Kwa hiyo wewe unasema kuiga. Eh? Wewe uliingia kwenye dawa za kulevya sababu ilikuwa ni nini?
Sababu ni kama hivyo, kwa sababu nilikuwa navuta mabange sielewi, nafanya kila kitu sielewi. Nikaona labda nikitumia hiki kilevi hiki naweza nikalewa zaidi, na mimi kipindi hiko kama unavyojua vijana tunataka kulewa zaidi. Ndio chanzo cha kuingia kwenye madawa nilewe zaidi.
Kwa nini ulitaka kulewa zaidi? Nini kilikuwa chanzo cha wewe kulewa zaidi? Nini, yani kwa nini ulikuwa unatamani kulewa zaidi?
Mambo ya mtaani. Kwa sababu tupo mtaani hatuna shughuli zote za kufanya.
Hamna ajira, hamna kila kitu, tukaona jambo la muhimu tukikaa mitaani kama hivi tukawa tunavuta tu.
Kweli eti jamani, ajira ndio iwe chanzo cha mtu kuingia kwenye kuvuta madawa kweli jamani?
Hamna, haiwezekani, haiwezekani. Mimi ninavyoona kupotea ni kuiga mwenzako anafanya nini na wewe umfuate anachofanya nini. Lakini kama unakataa na wewe unajikubali kwamba katika uadilifu, hamna tatizo. Ni kuiga, yani mimi najua ni kuiga. Unamwona mwenzako anavuta sigara na wewe ununue sigara uvute, yani ni kuiga. Ni kuiga yani.
Unaiga vitu ambavyo hata havipaswi kuiga.
Havipaswi, ni hatari sana.
Kwa hiyo huyu anasema ajira, kukosa ajira ndo kulimfanya yeye aingie kwenye dawa za kulevya. Sawa, maana yake kukosa ajira si hauna fedha, na hizo dawa za kulevya zinanunuliwa na fedha. Sasa yani ndio hapo nashindwa kuelewa kwamba wewe ulikuwa huna fedha, maana yake ulikuwa una mawazo. Sasa fedha za kununulia dawa za kulevya ulikuwa unazitoa wapi? Sababu huna ajira, huna fedha.
Ajira za kujishughulisha mitaani.
Sasa ndo tayari ajira hiyo.
Kuna ajira na kazi ujue. Hizo ni ajira, sisi tulikuwa tunataka kazi.
Sasa kwani watu wote wakifanya kazi? Kwani watu wote unaona wanafanya kazi? Na wengine wamejiajiri, wengine wanafanya kazi biashara vidogodogo. Zote hizo ni ajira.
Sasa ukiwa una ajira upo mtaani hujaajiriwa na
Hela za kuvuta ulikuwa unazitoa wapi wakati wewe ulikuwa huna ajira?
kwa shughuli za mtaani
Sasa ndo ajira yenyewe hiyo ambayo ingekufanya wewe usivute.
haiwezekani.
Kwa nini isiwezekane?
Haiwezekani kwa sababu kile kipato ninachokipata mimi hakinikizi katika mahitaji yangu mengine.
Ila kilikuwa kinakizi kununua madawa. Sasa uone kama ulikuwa unajipoteza bwana. Sasa hivi wewe unaonaje? Ulikuwa unajipoteza au ulikuwa unapatia?
Kule tulikuwa tunapotea. Na ndio maana nimejishusha katika kunywa dawa.
Ndio maana ukaamua kwenda kwenye matibabu. Safi sana. Nipe tena tano bwana. Kwa kumbe kule ulikuwa unapotea.
Tulikuwa tunapotea.
Ajira isiwe sababu ya watu kuingia kwenye matatizo, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa mtu kama hana ajira sasa kwa sasa hivi, wewe unamshauri nini? Kijana ambaye hana ajira, ambaye anawaza tu mambo hayaendi, wewe unamshauri nini?
Namshauri atulie kama mwenzangu na mimi mtumiaji na madawa.
Ambaye hatumii.
Ambaye atumii namshauri atafute na shughuli za kufanya mtaani ili asijiingize kwenye mikundi mabaya.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo shughuli zipo tu, ni wewe mwenyewe kujitafuta, au sio?
Sawa sawa.
Jamani mwingine, mimi nataka mtu ambaye atumii dawa za kulevya.
Mimi hapa
Wewe utumii. Wewe unatumia kilevi gani?
maisha yangu sigara tu.
Wewe bro, unahisi ni nini ambacho kinafanya vijana wengi wanaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Ile ni kuiga tu. Kuiga, ukiona huyu amefanya hivi na unataka kufanya hivi na yake ndio inakuwa hivyo.
Una sababu nyingine? Kwa sababu huyu kazungumzia kuiga, huyu kazungumzia kuiga, huyu kazungumzia, kwa sababu una sababu nyingine ambayo unahisi hii ndio sababu ya watu kuingia huko?
Hapana. Hiyo kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu inamaanisha kwamba huwezi kuvuta madawa kama una hela. Sababu ile kete moja na kete moja haitoshi.
Moja haitoshi.
Kwa ndio maana tumefanya misemo kusema kwamba ni mambo ya kuiga.
Huu mtaa wa Bogota, Tandale Bogota, una vijana wengi sana ambao wameathirika na dawa za kulevya. Lakini pia kuna watoto wadogo. Nyie kama wanamtaa mnawakingaje watoto ili wasiige hizi tabia?
Sisi tunachofanya kwa wanetu, yani kumpa muda mwingi sana awe yuko shule, toka shule ameenda tuition, atoka tuition yupo ndani anaangalia TV. Mchezo umeisha hapo. Lakini utaka kuacha mtoto anatembea mtaani tu, matokeo ya mwisho anakuwa anaiga hayo makundi.
Wewe unataka kuongea kitu?
Hamna, ndio babu.
Moja. Unajua vitu vinavyosababisha ni vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza, mtoto akilelewa na baba na mama anakuwa na maadili mazuri. Ila baba na mama wakiachana, akienda kwa baba huyu ana heni heni, yani yule anakuwa hana formula ya maisha. Au akieni kwa mama ndio basi kabisa kaharibika. Watoto wengi wanakuwa mguu mmoja, sio miwili. Lakini mtoto alikuwa na baba na mama katika maadili huwa wananyooka. Lakini watoto waliopinda tokea mwanzo, wazazi walifarakana, akabakia mama hana sauti, mama anawaswaga swaga tu kama mbuzi tu wale watoto. Lazima watoto wapote.
Yaani hakuna sauti ya baba pale.
Hakuna sauti, hakuna. Mtoto anakuwa na uhuru, anafanya vyote anavyotaka. Rudi saa 8 usiku anafunguliwa ugali umewekwa pale kwenye yaani wale ndio wanapotea zaidi. Sasa cha msingi tunaomba wale wazazi wawili, mmoja kama akifariki au akifarakana, yule mmoja awe na msimamo. Awalee wale watoto katika msimamo, awe mkali katika maadili inavyotakiwa, ndio hivyo. Ndio mara nyingi watoto wote walioharibika ndio katika njia hizo. Unakuta baba hana, mama hana, au baba hana na mama hana, wajomba hawana chochote.
Kuwasaidia wale watoto. Tulikuwa tunaomba kama wazazi wamefariki watoto wawasimamie. Kama baba kafariki mama awasimamie na msimamo kama baba. Na kama baba amefariki watoto wawasimamie kama baba yupo. Ndio hiyo watoto wengi wanaharibika. Hata watoto wa kike vile vile. Mtoto mdogo anakuta miaka 12 kadhaa, kutokana na baba kafariki, mama ana sauti, analetewa riziki ile nini na nini, mtu akija anachomeka hela yeye anafurahi tu anacheka.
Mtoto wangu ananiletea hela, yani mama anamtumia mtoto wake kama mtaji.
Ndio watoto wanaharibika, ndio hivyo. Watoto wanaharibika kutokana na nguzo zimeporomoka. Nguzo zikiwa mbili hivi ni moja kwa moja.
Wewe una mke? Wewe una mke?
Mimi mke sina, ndo natarajia kuoa.
Una mtoto?
Na wawili.
Wanalelewa na nani sasa?
Na mabibi yao naye pale pale nyumbani.
Lakini wewe una msimamo.
Mimi na msimamo.
Sasa kwa unayoyazungumza tu naona nasema, yani wewe alichokisisitiza jamaa hapa Bwana Ngosha, lakini mimi namuita kaka, mimi siwezi kumuita Ngosha. Bwana kaka alichokizungumza kiukweli kinaingia sana kwenye akili. Mimi pia huwa napenda kuzungumza kwamba tunatoka nje ya utamaduni wetu, yani tunatoka nje ya malezi. Yaani siku hizi kwa mfano sisi kina mama unalelea barabarani. Yaani muda mwingi mtu anapepea tu mabarabarani, unajua eh? Ujue zamani wakati sisi tunalelewa unakuta mama ametulia analea. Hata kama alikuwa anakwenda kazini, lakini ana muda wa kurudi kukaa na watoto. Baba ana muda wa kufuatilia watoto. Lakini sasa hivi baba kaingilia huku, mama kaingilia huku. Lea. Ndio maana nikauliza, mimi najua hii mitaa yetu eh? Mimi nimekaa mitaani sana huko Mwananyamala hapa tunajua. Kila siku tuna shughuli. Unajua eh? Naona watoto wanashiriki kwenye zile shughuli. Kwa hiyo watoto wanaona waraibu wako mitaani humu wanavuta na nini. Kwamba vipi watoto wanalindwa huku? Mnatumia juhudi gani kuwalinda? Huyu anasema kwamba yeye mtoto wake akitoka shule anaenda tuition, toka tuition anaingia ndani. Njiani huku anakokwenda shule uendi naye. Au sio? Sasa wewe unafuatiliaga hata shule mtoto wako kama anafika au vipi?
Ni kweli sasa.
Unasikia? Utamaduni wa zamani umepotea. Mimi mwaka juzi nimefungwa jela miezi 6 au faini 200,000. Mimi nilivyokuwa zamani nilikuwa naona kwamba mtoto wa jirani yako akifanya kosa kule, mzazi wa jirani anamwadhibu, akija anatoa tu taarifa na hapa nyumbani unaongezwa. Lakini sasa hivi leo ukimpiga kule unapelekwa jela, ndio kama nilivyopelekwa mimi. Mimi nipe 200,000 mwaka jana mwezi wa 4.
Ulifanya nini? Nini kilitokea?
Sawa, wale watoto walikuwa wanapigana. Katika kupigana kuamua, yule mtoto mmoja akanipiga jiwe. Aliponipiga jiwe nikamzuia hivi. Aliponipiga zuia hivi nikamfanya tu kidogo tu hivi pap. Kakimbia nyumbani akasema mjomba Ngosha kanipiga. Wakaletwa mgambo wa Mabatini, nikakamata, nikawekwa Mabatini, nikaenda mahakamani, nikatolewa dhamana, miezi 3 kesi, nikafungwa jela, miezi 6 jela au faini 200,000. Sasa ule utamaduni umeisha wa zamani. Sisi zamani ulikuwa ukifanya fujo kule, mzee anakukamata na kuchapa kule kule, anakurekebisha na kurekebisha, unarudi nyumbani umetulia kimya, uongee.
Hata kuongea unaogopa.
Hata kuongea unaogopa. Ukiongea nyumbani unaongezwa. Lakini leo ukimpiga mtoto wa serikali, mama anakuja juu. Sasa huu utamaduni naona anatukana.
Unakuta mtoto anatukana pale.
Lakini zamani huwezi kutukana. Ukitukana mzee pale anakuvuta na kupiga bakola pale, anatembea na kikoi na kupiga bakola na kupiga bakola. Zamani ulikuwa unafundishwa mitaani na unafundishwa ndani nyumbani. Lakini leo hii anakufundisha nyumbani
Saizi mtoto anafundishwa nyumbani, na kama mzazi hana muda, maana yake ndo mtoto anaondoka.
basi tena ukimgusa tu umefungwa. Utamaduni ndio ulivyoongea wewe mwanzo.
Na wazazi wengi hawana muda kweli, kwa sababu mama piga hesabu akadange apate hela. Sasa ana muda wa kumfuatilia mtoto? Muda anakopa muda hakuna.
Mama anatafuta hela ya vikoba.
Wewe vikoba marejesho sasa hivi kuna mikopo sasa hivi.
Ushadamu ina
Damu hiyo. Kwa hiyo nakupo muda kuwa karibu na mtoto nakupo hakuna.
mtu ukiamka asubuhi unawaza mkopo. Unawaza nisipoenda kutafuta hela si sabufa yangu itakuwa. Sasa kuna ulazima wa kukopa jamani, kuna ulazima kama huwezi kujisimamia, kuna ulazima.
Sasa kwamba hii hali huku inapoendea inakuwa hali mbaya sana. Kwa sababu mpaka leo nikiangalia tathmini ya watoto mtaani tu wanaanza kuvuta bangi wadogo wadogo ni wengi sana. Wengi sana. Mtu shule, mtoto aende shule, mtu yuko mtaani, mtu avuta bangi. Ni mtoto mdogo tu. Kwa hiyo baada mtoto huyo anapokuwa huko anaendelea kuvuta mibangi yake, akifika umri kidogo, umri wa utu uzima kidogo, basi ndo anaenda kuvuta maunga. Kwa sababu ile starehe haimtoshelezi.
Bangi tu yenyewe ni hatari.
Kwa sababu wao mara kwanza walikuwa waenda kununua vidonge wavitaji, sio wenyewe. Wavitaji vile nusu kaputi vidonge vile tu vile.
Valiamu.
Mimi yani kila nafanya tathmini yangu sasa mtaani, sasa isitoshe huku Uswahilini huku. I say vijana wengi sana wanaharibika, watoto wengi sana wanaharibika.
Wazazi wako wapi?
Wazazi wao wapo, wazazi wao ndo kama hivyo. Ukimkuta mtu anacheza kama mtu avuta bange, ukimchapa ndo hatima mwisho amekwambia ngosha hapa, unakamatwa unapelekwa polisi.
Unapelekwa polisi. Kwa hata ukimkuta mtoto wa mtu anavuta bangi wewe unamuogopa.
Unamwacha, unamuogopa.
I say.
Unamwacha tu.
Ukimwambia mama yake anakataa, mimi sivuti, avuti mwanangu bangi, sio mwizi, avuti bangi, avuti bangi.
Anaonewa mwanangu.
Anaonewa, unamsingizia, yani unaonekana kama muongo. Inabidi utulie tu sasa. Matokeo yatoke.
Lakini leo inakuuma.
Inauma eh.
Unajiuliza sasa hawa watoto watakuja kuwa kwenye taifa la namna gani kama watoto wadogo hivi wanavuta na wanajiachia kabisa mtaani.
Nakuambia hatari. Hatari. Yaani ukimfuata kama unamwelezea mdogo wangu hivi na hivi anakutukana.
Ni kama umri gani hivi?
13, 12, 14, 9 mpaka wanavuta mpaka 9 wapo.
Haki ya Mungu.
Wengi tu hapo. Ukitaka hata jioni kupitie mimi twende nikaonyeshe bwana, angalia wale watoto wanavyosokota.
Haki ya Mungu. Na wamekaa wamejiachia kabisa.
Kweli.
Mpaka kamari wanavuta.
Na visu mfukoni wanavyo yani.
Ah?
Ukimchokoza wanakuchoma.
Na nini?
Na visu bisibisi wanazo.
Visu bisibisi vyote nazo mfukoni.
Wanatoka nako majumbani. Na majumbani wanarudi saa ngapi ya watoto wa namna hii?
Nakwambia wale ni kama kunguru, yani wale mama yao waishawapa free, aingie dirishani, aingie alale nje, mamake hana habari. Mamake mdangaji, yeye mbangaizaji, mtoto mbangaizaji. Mama akimletea mtoto yeye anafurahi, yani mtoto kama chombeza time, yani kama mume wake wa kumletea matumizi. Lakini
Kwa mtu akienda akiiba, akiharibu huko mama.
ndio hii maana yake, mtoto akiletwa samaki mkubwa nini na nini ndio mambo fresh.
Kwa hapa malezi ndo changamoto. Eti nani, hebu njoo kidogo. Unataka kumwambia?
Sema mbona hatufiki?
Jamaa anataka kuongea.
Hebu njoo mheshimiwa. Mheshimiwa nani?
Mimi naitwa Juma Asmani.
Nilisomaga na jamaa mmoja anaitwa Juma Asumani zamani shule ya msingi. Ganda kwenye malezi kwa sababu imeonekana kwamba kuna ongezeko la yani watoto wengi sasa hivi malezi yamekuwa nyumbani hakuna, hali inayopelekea kuingia kwenye dawa za kulevya. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi namsupport Ngosha.
Shika kabisa hii hapa uongee, yani utufungue.
Mimi namsupport Ngosha. Ukiangalia kweli ni malezi, ni vishawishi. Kwa sababu unamjua kabisa yule mtoto wa fulani anavuta madawa kulevya na mwanao naye ndo rafiki yake.
Nani mimi niko na rekodi, wewe mpe huyo.
Sasa fikiri itakuwaje? Naye atakuwa naye mvutaji. Kwa sababu anaweza akavuta, lazima mtembezee na rafiki yake naye avute. Na rafiki naye anamshawishi rafiki, kwa hiyo unakuwa cheni inaunganika hivi.
Wewe una watoto.
Mimi mtoto ninaye.
Ukikuta mtoto wa mtu anatumia dawa za kulevya mtaani, wewe unafanyaje?
Ndio hivyo kama alivyosema Ngosha, yani sasa hivi yani unaweza ukamkuta mtoto wa mtu ukamkanya usifanye hivi. Basi ishakuwa kosa.
Mzazi anaona pa kupotea.
Ndio kupatia hapo hapo.
Riziki anakupiga ndani umlipe.
Shangaa umeletwa sungusungu, mara umeambiwa sijui faini 200,000 200,000, mara hivi.
Kwa hiyo ukikuta mtoto anatumia dawa za kulevya unafanya nini sasa?
Naangalia tu. Naangalia tu naona basi hao washapotea.
Unamwambia dua tu kwa Mwenyezi Mungu tu.
Kwa hiyo
Unamwombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuokoe. Lakini sio kumkanya umsogelee hivi, utasingiziwa kesi.
labda kumfuata mzazi wake kumwambia bwana, mwanao hebu muangalie mwanao anatumia hiki.
Utayafuta kwa utaratibu huo.
Sasa nini kifanyike kaka ili kuokoa hao watoto wasidumbukie kwenye dawa za kulevya?
Kama alivyoongea ni msafu tu wa kufuatilia.
Safu ubadilishwe pale. Ehe bro.
Mimi nasema usipoziba ufa unajenga ukuta. Kwa hiyo swali lisipoanza ndani kwa wazazi wenyewe, kama mzazi anamshindwa mwanae kummiliki, basi jua changamoto ni bado kubwa. Kwa sababu tuna makundi mawili au makundi matatu tuseme. Kuna hawa wanavuta mabange ni watoto wadogo, na kuna upande wa kikeni wanawake wadogo wadogo sana, wale vijana funzi vidogo vidogo sana, vinaanza mambo ya kuingia rodi kutafuta hela, kutafuta riziki. Kwa hiyo changamoto ipo nyumbani kwa familia.
Kwa hiyo unashauri wazazi wachukue wajibu, yani wafanye wajibu wao kwenye malezi ya watoto. Manake usipoziba ufa utajenga ukuta. Mzazi wewe unasemaje kakaangu, nini kifanyike kuokoa watoto?
Mimi nashauri wazazi washikamane na watoto zao waliowalea katika malezi, kwenye malezi ya watoto.
Wazazi washikamane.
Wazazi washikamane. Wewe bro njoo basi ndugu yangu. Wewe unashauri ndugu yangu nini kifanyike kwenye malezi ya watoto ili kuepusha watoto kuingia kwenye madawa?
Shauri wangu mimi dadangu ni wazazi tushikamane, liwe moja, ili tu watoto wetu wasipotee kwenye vishawishi hivyo. Yaani unavimwona mtoto wa mwenzio au mwanao anaingia kwenye kundi lile, unakuwa kipaumbele. Lakini ni wazazi wetu wa Uswahilini huku, ukikuwa kipaumbele kwa mwanae anaona kama unamkosea, utasikia anakwambia wewe kani unaona unafanya mama, unaona mwanao mbili tatu hivi, lakini hakuelewi. Kwa hiyo tunakuwa watoto tunawapoteshwa na wazazi na jamii ya makundi.
Hivi wazazi ambao wanakuwa hawataki watoto wao waonywe ni upande upi? Wazazi wa kike, wazazi wa kiume?
Ni sana sana ni wanachangia ni kina mama.
Wazazi wa kike. Mimi sidhani kama mwanaume utakuta mwanaume mwenzio anamkanya,
Wanabobea sana kuna watoto wao. Mtoto mama ni anampenda sana ni mwanae.
hata akikanywa anaona kama anaonewa.
Ndio anachangia.
Wazazi hawataki kuanyika watoto wao. Ujue na mzazi anaondoka naye smoke, na yeye ni mvutaji. Ndio mara nyingi wazazi, mzazi nunda na mtoto anamfanya nunda. Ndio mara nyingi wanataka kurekebisha.
Kwa hataki mtoto wake aseme.
Ujue na yeye anapiga.
Kweli wengine sio.
Sio mvutaji mwingine, lakini kabobea tu kwa mwanae, kambeba hivi kwa mkumbatia yani. Unaona bwana, uswe yani kabisa yani.
Hataki mwanae aguswe.
Kwa sababu utamwambia bwana huko anakwenda mwanao sio. Unimuona wapi? Unamsingizia mwanangu.
Una chuki.
Una chuki na mwanangu, nimchukie kijana mwenzangu kwa ajili gani? Na huko anakwenda anapotea. Usiniambie hivyo. Unaenda kwa mzazi wa kiume unamwambia baba anatoa, anamtolea makali, mama anakuja juu. Inakuwa ujengi, unapotosha mtoto.
Inakuwa vita. Kina mama wenzangu, hebu tuache mapenzi ya kupitiliza. Mimi wanaoyazungumza hawa mabrother ni na ushahidi nayo, kwa sababu mimi ninasaidia waraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo ninasikiliza story nyingi sana. Kina mama tunafeli, baba wengi wana msimamo. Kuna jamaa mpaka sema nyumba inahitaji baba ili nyumba mimi na support kabisa. Mwanaume ana msimamo tofauti sana nyumbani. Yaani wanaume wengi hawapendi kuona ujinga ujinga ukiendelea, lakini sisi kina mama wengi huwa tunatetea tetea ujinga na kuuficha ficha. Sasa unakuta hata mtoto anaporomoka, alafu baba anaweza akatoa adhabu, huyu mtoto sitaki anywe chai kama adhabu. Mama anaficha hata kwenye ndoo, akinyemera kinyemera anatoa.
Ugomvi mkubwa ndani atakula, yani utakuwa ugomvi yani kwa ajili ya mwanae tu, yani ugomvi mkubwa.
Hata kununa atanuna, domo kalivuta.
Una, yani ni sababu ni kubwa, yani wewe utakuwa kipaumbele, lakini mwenzio sasa da, yani inakuwa ni shida.
Yote haya ni kutolea kwa ushirikiano, unajua eh. Kama endapo baba na mama mtashirikiana katika malezi ya mtoto wenu, mtoto ananyooka, kwa sababu sio wenyewe tumekuwaje jamani zamani. Zamani ukimwona mtu mzima yule pale unakimbilia kwenda kumpokea. Yani saizi haya anakupokea. Kwanza mtoto mwenyewe wewe anaweza kutolea maneno mwenyewe ukashangaa. Mimi ndugu zangu nimewaelewa. Nilikuja na swali kwamba nini kinachofanya watu wengi kuingia kwenye dawa za kulevya. Majibu nimeyapata kwamba moja ya sababu kubwa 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 sana ni kufeli katika malezi. Unapofeli katika malezi, mambo mengi mabaya yanatokea. Kuna jamaa mmoja kwaga anakaa huko anaitwa Msabaha Bogota. Alikatwa mkono, alikuwaga anakaa huko. Msabaha, kumbe
Na mwenzio huyo hapo ndo alikopote soba.
hebu njoo bwana, njoo njoo njoo. Njoo bwana, njoo njoo njoo. Hebu njoo hii bwana wewe bwana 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 bwana. Da.
Mimi dadangu sasa pili.
Siku nyingi.
Za maisha.
Vai say, da.
Nipo dadangu vipi?
Kwa umekuja hapo unanichora tu ndugu yangu.
Nakuangalia.
Wanasema da, I say vipi? Mzima.
Safi dadangu vipi?
Uko fresh.
Niko fresh kabisa.
Maisha yanaendelea.
Mungu anasaidia.
Nakuona.
Nipo vizuri.
Kabisa.
Kabisa.
Nakuona. Hauna baya.
Sina baya.
Msabaha alikufa bwana, ilikuwaje?
Yule mipango tu ya Mungu. Mipango ya Mungu wale alikufa.
Aliumwa.
Mipango tu ya Mungu katika pilika pilika, si unajua mambo ya Kitanzania. Mambo ya kawaida.
Mambo gani Tanzania?
Yule alimuua.
Ilikuwaje?
Yule bwana katika mambo yetu yale. Ujanja ujanja ndio hivyo. Mambo wizi.
Alienda kuingia kwa mtu. Kwa vile alivyokatwa mkono aliona haitoshi.
Alipotoka soba Alirudi tena huko akaendelea kuvuta madawa. Katika pilika pilika ndio hivyo akamkamata wakamuua.
I see. Poleni sana. Mambo mengine.
Mungu anasaidia sisi.
Sasa hapa tunazungumza na washikaji hapa. Sasa nilipofika Bogota kasema hapa kwetu hapa kuna wanangu hapa. Kwa hiyo
Sabaha kuna mimi, kuna Sharifu.
Sharifu Mbayu.
Sharifu Mbayo.
Sharifu lakini yuko vizuri.
Ah, yuko vizuri. Anakuja anakula misingi. Anakula misingi.
Sasa yuko fresh Sharifu.
Vizuri kabisa.
Sasa wewe mtamani?
Mimi namtamani.
Wewe unakula unakunywa methadoni, si ndio?
Mimi nipo
Endelea kukaza, methadoni iko vizuri sana.
ya.
Mimi jamani natamani tuongee lakini muda ndo kama hivyo yani do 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 muda umeenda.
Methadoni, sema sasa mimi itabidi unibebe nitakuja kwako.
Na tuje tukae hapa tena tupige story. Sawa eh? Au mnasemaje? Au kuna mtu anayotaka la kuongezea? Hamna hoja nyingine. Kwa hiyo
Mimi naomba kazi kwenye ofisi yenu.
kazi tutaongea, kazi tutaongea.
Hata kufagia fagia.
Kazi tutaongea kuhusu kazi. Bwana ndio hivyo. Bwana kiukweli Tanzania ni yetu. Sisi ndo Tanzania wenyewe. Watoto wa Tanzania ni wa kwetu. Ipo haja ya kuendelea kushawishi vijana wasiingie kwenye dawa za kulevya na watoto wetu. Hata kama wewe ulidumbukia huko, lakini basi toa elimu, au sio? Msichoke kukemea watoto wanaoingia kwenye madawa.
Yani sio kilevi
Msichoke kuingia, msichoke kushawishi vijana wasiingie huko. Sawa eh? Au unasemaje Spider? Naona huko mbali.
Sasa dada. Hamna, napingana na huyo anayesema mesadoni sio tiba.
Msichoke. Methadone ni tiba.
Huyo dada yeye anaona yeye anaenda toa hela, anaenda kununua. Wenzao akija hapa wanatinga bila kutoa hela. Kwa hiyo lazima roho imuume.
Methadone ni tiba, methadone ni tiba kubwa sana. Kubwa na inasaidia na ukiifuata inakusaidia.
yani kama unaifuatisha.
Hebu njoo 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 hapa bwana.
Huyu hapa kapona huyu.
Umepona?
Kapona.
Uko vizuri sana.
Niko vizuri.
Methadone ni tiba. Watu wanapona vizuri kabisa.
Ni kweli kabisa kapona kijana wangu.
Sina muona.
Niko vizuri kabisa.
Rangi imerudi, rangi ya udhurungi.
Umeona?
Niko vizuri kabisa yani.
Nakuona. Unaitwa nani wewe?
Adamu.
Adamu wa Bogota. Nitakuja tena Adamu, nitakuja hapa tuje tupige story vizuri, tuwaelimishe vijana, au sio? Mimi nasisitiza msiache kuelimisha watoto.
Kweli kabisa.
Tuwaokoe watoto. Wasubutu bwana, kule sio wewe mwenyewe si unajua.
Najua dadangu. Najua kabisa.
Huko sio. Endelee hata kama wazazi wao wanakuja juu, wazazi wao wana nini? Wewe fikisha tu ujumbe.
Ni kweli kabisa. Na ujumbe utafika.
Jamani mimi nawashukuru sana sana, nawashukuru kwa muda wako, muda wenu. Nawashukuru, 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 nawashukuru. Nawashukuru sana. Hivi ulikuwa unaitwa nani nimekusahau?
Emmanuel.
Manuel.
Emmanuel.
Emmanuel.
Nilikuwa mambo ya jikoni jikoni.
Mtu wa kazi sana, kuni sana. Kitambo 2015.
Eh? 2015 dadangu.
2015.
2015 ingia kwako.
Bwana huyu nilikuwa naye soba huyu 2015.
Kwa pili misana. Ni kweli kabisa nilikuwa na soba mjengoni.
2015 nilikuwa naye mjengoni. 2015. Saizi brother yangu yuko vizuri.
Niko vizuri.
Yuko vizuri, hana baya.
Niko vizuri.
Una baya, safi sana. Inawezekana kuachana dawa za kulevya sana.
Inawezekana.
Jamani, kutoka Bogota hapa. Hatuna la ziada sisi. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Au sio? Inawezekana sana yani. Basi jamani, tutaonana wakati mwingine. Naitwa Pili Misana, niko na wanangu wa kutosha. Dada yenu dada wa nini? Dada
Dada ya mipango.
wa kuenea. Dada wa kusambaa.
Bonge la vidada, dada ya kusambaa.
Dada so dada unatafuta dada mchovu mchovu. Mimi dada langu, wewe unajisikia raha kutoka dada langu hilo.
Vidada kweli yani. Dada limeenea.
Dada limeenea yani, dada la kutosha.
Dada la vidada.
Dada lenu wenyewe. Kabisa. Kama Nyamwiga. Nikifa nikioza dhambi zangu mnazichukua nyie.
Sasa unuki.
Kabisa.
Unanukia.
Haya bwana.